Mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, Profesa Pius Yanda anaendelea kuchanja mbuga kwa kufanya mikutano ya kampeni kata kwa kata, huku mgombea huyo akiomba kura kwa wananchi, ambapo amefanya mkutano wa kampeni katika kata ya Muhinda na maelfu ya wananchi wamejitokeza kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi CCM. Salum Hamisi Haji ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Buhigwe.
Sisi leo tumekuja hapa kuja kuomba ridhaa kwenu kukichagua tena Chama cha Mapinduzi CCM oyee. Tumekuja kunadi wagombea wetu wa ubunge, kumnadi mgombea wetu wa udiwani, kumnadi mgombea wetu wa urais. CCM oyee.
Kwa upande wake Felix Kavejuru ambaye ni mbunge aliyemaliza muda wake katika jimbo hilo la Buhigwe akimwombea kura mgombea ubunge Profesa Pius Yanda.
Ndugu zangu, mnafahamu nilikuwa mbunge wenu kwa kura zenu takribani miaka 4. Nilipokwenda kule bungeni, kazi ya mbunge ni kuomba miradi. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo, wanahitaji barabara zilizo nzuri zinazopitika misimu yote, wanahitaji umeme mfikie kila mwananchi, wanahitaji huduma ya maji, wanahitaji huduma za afya. Na ndiyo maana tumejenga kituo cha afya kwenye kata yako ya Kajana na gari ya ambulance nilikuja kuikabidhi. Makofi! Ndugu zangu, naomba nianze kuomba kura za mgombea wetu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mama Samia. 29 mwezi wa 10, muhamasishane wote waliojiandikisha, mujitokeze mapema mkampigie kura za kurudika Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kumpigia mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nenda ukampigie mtoto wetu, baba yetu, kaka yetu Profesa Pius Zebe Yanda. Ni mwadilifu, ni msikivu, ni mchapakazi, ni mwanataaluma, atafanya kazi na Samia Suluhu Hassan ambaye atakuwa ni rais wetu. Maendeleo katika wilaya yetu yatakimbia. Muwaunge mkono, muwapigie wagombea wote wa udiwani katika kata zote 20 za jimbo la Buhigwe, wagombea wote wa udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo, maendeleo yetu yatasonga mbele. Na zaidi niwaombe wana Buhigwe, kwa vijiji vyote 44 hakuna kitu chenye thamani zaidi ya amani. Tutunze amani ya nchi yetu. Amani ianzie katika familia zetu, katika vijiji vyetu na kwa wilaya nzima, ili hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 tukapige kura kwa wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wanaogombea nafasi mbalimbali kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa katika hali ya amani na utulivu.
Naye Pius Yanda ambaye ni mgombea ubunge ameahidi kukamilisha miundombinu za kijamii.
Nikishapata ridhaa yenu, nitaweza kuwaomba waheshimiwa madiwani tukae pamoja tuweze kuanza kutengeneza mchakato wa utekelezaji wa mambo mbalimbali. Ninachofikiria pia ni kwamba ningependa tuchukue tunaita dhana shirikishi. Sio madiwani tu watakuja na mawazo yao peke yao. Tutapitia wananchi kwenye kamati ya husika za kata, tuangalie vipaumbele ni vipi, kwa sababu ilani ni inaonyesha maeneo ambayo chama kingependa tuwekeze, lakini ndani ya miaka 5. Sasa mwaka wa kwanza ni yepi tuyafanye, mwaka wa pili, wa tatu na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo nitaweza kukaa pamoja na madiwani wenzangu, lakini baada ya kupata mawazo ya wananchi, ili kwamba siku ya siku tunakidhi kiu ya wananchi ambao sasa Sisi tutakuwa tunawakilisha. Kwa hiyo kama mtanipa ridhaa, naomba muwe tayari kunipokea. Tutakaa, tutaongea, tutayajenga kwa manufaa ya Buhigwe yetu. Lakini niseme moja, kura kwa Mheshimiwa Rais kwa kweli tuhakikishe tunapata za kutosha, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Kabibu, ameshatupa upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa wale waliokuja siku ile pale Buhigwe alipokuja Mheshimiwa Rais, ameelezea baadhi ya miradi ambayo ametamka mwenyewe yuko tayari kutoa pesa. Huo ni upendo wa hali ya juu sana. Hatuwezi kukata mikungu ya ndizi tukampelekea kama sehemu ya shukurani. Kitu pekee ni kuhakikisha tunampigia kura za kutosha, ikiwezekana iwe ni ziada ya 100%. Hapo tutakuwa tumemfurahisha. Kwa hiyo wananchi, tunaomba sana, tunaomba sana, na niko mbele yenu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, tuhakikishe kwamba Mheshimiwa Rais anapewa kura za kutosha. Kadhalika hawezi kufanya kazi peke yake. Naomba mnipe kura za kutosha.
Nikiripoti kutoka hapa katika jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.